Shalom na kusalimu katika jina la Yesu. Bado tunaendelea na somo ambalo linasema kuwa karibu na Mungu. Sasa katika sehemu ya kwanza nilikwambia ili uweze kuwa karibu na mtu, cha kwanza ni lazima uelewe yule mtu anapenda vitu gani, hapendi vitu gani, yule mtu ni mtu wa namna gani. Ile inakusaidia wewe kuwa karibu na yule mtu. Lakini usipoelewa haya mambo, utajikuta unafanya kinyume na anavyotaka, na hivyo itakuwa ngumu wewe kuwa karibu naye. Na katika sehemu ya kwanza nikakufundisha kwamba tunapozungumza sifa za Mungu ambazo unatakiwa kuzielewa unapotaka uwe karibu na Mungu, nikakwambia sifa ya kwanza ya Mungu, yeye ni Mungu mwenye wivu. Mungu ana sifa nyingi, lakini katika mfululizo wa masomo haya tutajaribu kuziangalia kadiri Mungu atatuwezesha, hata kama hatutafanikiwa kuzimaliza zote. Sasa leo ninapokwenda kuanza sehemu hii ya pili, kuna namna ambavyo natamani nianze kabla sijaingia kwenye sifa ya pili. Siku zote unapopata tatizo zito, cha kwanza unakuwa unahitajika kujiuliza maswali yafuatayo. Swali la kwanza, chanzo cha tatizo hili ni nini? Yaani, okay, nimepata tatizo kubwa na zito, lakini hasa nini source ya hili tatizo? Chanzo cha tatizo ni nini? Ukijiuliza hilo swali kwamba chanzo cha tatizo ni nini, hii itakupelekea kuelewa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, itakupelekea uelewe namna ya kuzungumza katikati ya hilo tatizo. Lakini jambo la pili, itakufanya uelewe namna ya kuomba kwenye hilo tatizo. Narudia tena, yaani ukijiuliza tatizo nililonipata hili kubwa na baya, chanzo chake ni nini? Moja, itakufanya uelewe namna ya kuzungumza katikati ya hilo tatizo. Alafu jambo la pili, itakusaidia kuelewa unapoenda mbele za Mungu uombe nini au uombe namna gani. Lakini usipokubali kujiuliza chanzo cha tatizo ni nini, utajikuta unaongea vitu tofauti na ilivyostahili uongee, na utajikuta unaomba vibaya. Yakobo anasema mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Yaani ukitaka ujue kwenye tatizo nililonalo hili niombe nini au niombe vipi, lazima kwanza urudi kwenye chanzo cha tatizo. Ile itakupa picha namna ya kuomba. Vinginevyo utajikuta mahali ambapo wewe ulitakiwa uwe kwenye toba serious, wewe unaomba kufarijiwa. Kwa hiyo utakuwa unaomba tofauti. Narudia tena, usipoelewa chanzo cha tatizo, mahali ambapo ulitakiwa uombe rehema au toba, utajikuta wewe unaomba Mungu akufariji, na bado ni ngumu Mungu kukufariji kwa sababu utakuwa hujaelewa chanzo cha tatizo. Kuna wakati tunapoingia kwenye shida inatupasa kuingia toba serious kulingana na chanzo cha tatizo linakuwa limetoka wapi. Kwa mfano, inapotokea tatizo zito, mfano la kifo, sasa lazima urudi kujiuliza, je, hiki kifo hasa chanzo ni Mungu au ni shetani amechinja na kuharibu? Narudia tena, yaani lazima ujiulize, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Yohana ni sura ile ya 10, anasema mwivi haji ila achinje, aharibu, auwe na kuangamiza. Ndo target ya shetani anapokuja kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini tena hapo hapo Biblia inasema lakini mwana wa Adamu alikuja Tuwe na uzima kisha tuwe nao tena. Sasa maana yake linapotokea tatizo, kwa mfano la msiba, maana yake lazima turudi sasa kujiuliza kwenye hivi vyanzo viwili vya vifo kwamba je, hiki kifo kimetokana na upande wa shetani katika kuchinja na kuharibu na kuangamiza, au ni Mungu ameruhusu kwa sababu fulani? Kwa sababu pia ukienda kitabu cha Samueli, Biblia inasema Mungu huisha, alafu yeye huyo huyo Mungu huua tena, yeye mwenyewe hufanya kuwa hai. Sasa ukielewa hapa kwenye chanzo sasa cha hilo tatizo, ile itakufanya aidha uombe faraja au itakufanya uombe rehema. Na kama unakuwa unagundua kwamba ni shetani amefanya, utakuwa na ujasiri wa kurudi kwa Mungu na kumuuliza Mungu, why umeruhusu hili jambo? Kwa sababu bado Mungu ndiye msemaji wa mwisho wa maisha ya mwanadamu, kwamba okay, sasa kama ni shetani amefanya hili, lakini Mungu ni kwa sababu zipi umeruhusu hili jambo litokee? Utakapomuuliza Mungu, yeye atakuwa na majibu tu ya kukupa, na yale majibu ya Mungu yatakufanya uelewe namna ya kumuomba, kwa sababu all in all tunamhitaji Mungu kwa hali zote, tunamhitaji Mungu. Hilo ni la muhimu sana kulielewa, hasa sisi kanisa la Mungu. Sisi kanisa, yani hapa nazungumza zaidi na kanisa, kwa sababu kanisa ndio mlinzi. Ha? Waombaji ni walinzi. Kanisa ni kweli, wakati mwingine tunaweza kuangalia vitu nje, lakini ukweli wa kweli kanisa ndilo hasa usalama wa taifa kimsingi. Ni kweli tunao usalama wa taifa na vitu kama hivyo, lakini kanisa ndilo linaweza kusababisha usalama wa taifa zaidi, kwa njia ya maombi, kwa njia ya kuonya pale pasipo sawa sawa, bado inakuwa ni kazi ya kanisa. Okay, tukisha maliza hapo, ngoja niendelee sasa katika sifa ya pili ya Mungu wetu. Sifa ya pili ya Mungu, au ikate hiyo.